Imani yetu au kanisa letu. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kichwa cha somo kinasema kutumika au kumtumikia Mungu au kupuuza. Hebu sema kumtumikia Mungu au kupuuza. Ndilo somo letu ambalo tumekuwa tunajifunza na leo tunahitimisha hivyo. Mtu anapokuwa ameingia ndani ya imani ya wokovu, Mungu amekuokoa ili umtumikie. Amen. Ili umtumikie. Ukipuuza katika kumtumikia Mungu, maana yake unapuuza baraka zako. Maana yake unapuuza uponyaji wako. Maana yake unapuuza ushindi wako. Hatulazimishwi kumtumikia, lakini tunaonyeshwa faida za utumishi. Amen. Kwa hapa tunasema kumtumikia Mungu ama kupuuza. Lakini ushauri wangu kwa kila mtu ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, asipuuze utumishi huu wa baraka. Sema amen. Biblia inasema kama utamtumikia Mungu utapata kibali. Hapa ndipo ambako Mungu alikosana kabisa na mtu anaitwa Kaini. Akamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Maana ameona mwenzake ana bidii, akajisikia vibaya. Tusome ule mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Sikiliza hizo sentensi zinazozungumza. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kwa hiyo Adamu alipopata mtoto wa kwanza akamuita Kaini. Hebu sema Kaini. Na alipompata Kaini akasema, nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Akamuita jina lake Kaini. Mimi toka nimezaliwa mpaka leo, watoto wa Mungu, sijawahi kuona mtu amezaa mtoto wake akamuita Kaini. Na sidhani kama yuko mtu atazaa mtoto amuite Kaini. Wako wengine wamezaa watoto wao wakawaita Yuda, lakini kwa mashaka, wakifikiri kwamba Yuda ni jina baya. Lakini Yuda sio jina baya. Halo? Wala Kaini sio jina baya. Maana ameitwa Kaini kabla ya kutenda mabaya. Kwa wakati ameitwa Kaini, baba yake wakampa jina, wakamuita Kaini kwa sababu wamepata mtoto kutoka kwa Bwana. Kaini tafsiri yake ni zawadi. Mungu ametupa zawadi kutoka kwa Bwana. Adamu akaongeza tena baada ya miaka kadhaa, akapata mtoto mwingine wa kiume, akamuita nani? Akamuita Abili. Kwa kweli leo ukiwatafuta akina Abili duniani wako wengi, lakini hawana tabia kama za Abili. Amen. Watu wanafikiri kuitwa majina mazuri basi ndio kuishi maisha matakatifu. Hapana. Maisha matakatifu ni tabia, vile mtu anapompokea Kristo ndani ya maisha yake. Biblia inasema katika ule mstari wa pili, akaongeza akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunyamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako unakunyamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya! Haya ni maneno ya Mungu anayoongea na Kaini, kwa sababu yeye alitoa sehemu za mazao yake ya sadaka, lakini hakupata kibali yeye wala sadaka yake. Sio kwamba sadaka ya Kaini Mungu hakuiona, Mungu aliiona. Sio kwamba Kaini ambaye alikuwa anatoa sadaka Mungu hakumuona, lakini Biblia inasema alipotoa sadaka yeye mwenyewe hakupata kibali, yeye mwenyewe. Haleluya! Maana yake mtoaji lazima kwanza yeye mwenyewe apate kibali. Maana yake hakutoa kwa moyo wa kupenda, maana yake hakutoa kwa moyo wa ukarimu, maana yake hakutoa kwa moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakupata kibali, na kwa kuwa yeye mwenyewe hakupata kibali, hata sadaka yake aliyotoa haikupata kibali. Na akaona sadaka ya Abili mdogo wake yeye yenyewe imepata kibali, na Habili mwenyewe amepata kibali. Haleluya! Mungu hakusema na Habili. Yaani unajua kama tayari umepata kibali mbele za Bwana, Mungu hana haja ya kuendelea kusema na wewe, bali Mungu ataendelea kubariki kazi ya mikono yako. Mungu atadhihirisha kwamba yuko pamoja na wewe kivitendo. Haleluya! Haleluya! Tuko pamoja? Lakini Mungu anaongea na yule ambaye hajapata kibali ili atende kama Mungu anavyotaka, ili apate kibali. Na mimi nasema watoto wa Mungu mahali hapa, Mungu awape kutenda vyema ili mpate kibali. Na Kaini alipoona mwenzake mambo yake yanakwenda vizuri, afya yake haina mgogoro, biashara zake zinabarikiwa, mifugo yake inabarikiwa, akakasirika, akajisikia vibaya. Ngoja niwaambie watoto wa Mungu, lile halikuwa tendo la siku moja kama tunavyosoma kwenye Biblia kwamba inaonekana labda ilikuwa ni leo leo alafu ni leo leo. Ni tendo la miezi, miaka na miaka. Miaka anaona mwenzake anabarikiwa, miaka anaona kondoo anazaa mapacha, miaka anaona anaongezewa, miaka anaona ile familia haina magonjwa. Ni kwa sababu imepata kibali. Kaini akimwangalia Habili anakosa raha. Kwa nini mwenzangu anafanikiwa mimi sifanikiwi? Hapa inaonekana Mungu anapendelea, lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu hana upendeleo. Anaweza kuamua fulani ashuke na fulani apande. Hivi kuna mtu naongea naye hapa? Hapa ndio watu wanaanzaga kulogana. Mzee, kwa sababu umeokoka, lakini wamekuloga sana. Hicho kiti kila mtu anakitaka. Ndio maana nakwambia hivi, Mungu anakupenda sana. Lakini kabla Kaini Alianza kufanya mambo yake, moyo wake uliharibika. Biblia inasema angalieni katikati yenu asije akawepo mtu mmoja wenu ambaye atakuwa na moyo mbovu.
Moyo wa Kaini ukaharibika mbele ya Habili. Akimwangalia Habili anajisikia vibaya, anajichekesha tu uongo, lakini moyo wake hauko pamoja na Habili. Sio wote ambao wanakuchekea wanakupenda. Sio wote ambao wanakusalimia wanakupenda. Wengine mioyo yao inaumia. Wewe ambatanisha moyo wako na Bwana ili Bwana awe lindo la kweli la maisha yako.
Hebu punga mkono namna hii alafu useme tena amen, amen. Mungu akamtokea Kaini, maana anajua moyo wake umeharibika na uso wake umekunjamana, na haonyeshi kwamba uso wake umekunjamana anapokutana na Habili. Akikutana na Habili anachangamka, ah, Abeli umeamkaje? Watoto wako hawajambo? Aisee, Mungu wetu ni mkuu sana bwana. Naona Mungu amebariki kwa kweli, familia yetu ni familia iliyobarikiwa. Lakini ukweli moyo wake unauma. Miaka ya nyuma mimi nimekuwa mchungaji mwezi wa 12, no. Mwezi wa 10 tarehe 18 natimiza miaka 30 ya uchungaji wangu. Kwa hiyo miaka 30 mtu amezaliwa, ameolewa, ana watoto. Kwa shida nilianza nikiwa mdogo, lakini najua vitu vingi. Watu wanaoweza kuwaumiza wenzao ni wale ambao wakati naokoka sikutegemea. Ni wale wanaosema Bwana asifiwe. Amen. Au nakosea? Kama Mungu asingenifundisha baada ya hapo, huenda mimi ningekuwa ni mmoja wa sema kama ulokole ndio hii, narudi kwenye dini ya babu yangu. Na upewe kuelewa wewe hivyo kwamba ulipookoka haujamfuata mtu kanisani, ulimfuata Yesu Kristo peke yake.
Yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Yeye alimwaga damu, damu isiyo na hatia, damu isiyo na mawaa,
damu isiyoharibika, damu inenayo mema, inakunenea mema wewe. Anaposema ni damu inenayo mema, maana yake hiyo damu, wewe unaitwa John, unaitwa Paulo, unaitwa nani, wewe kwa kuokoka tu damu ya Yesu
inakunenea mema mbele za Bwana. Inakunenea mema kwamba huyu anamloga lakini hastahili kulogeka, huyu anamsema lakini hastahili kurudi nyuma. Inakunenea mema. Moyo wake ukaharibika, mwenyewe anaongea mwenyewe, uso umekunjamana, na anajisemea lazima nitamuondoa huyu duniani, lazima nitamuua huyu. Mungu anamuona. Mungu akamtokea akamwambia Kaini,
na
mbona uso wako umekunjamana? Na Mungu anajua. Na mmoja wetu amepigwa risasi, ametenguliwa, amevunjwa mguu.
Hatugeuki na kugeuza silaha zetu na kummalizia. Hello?
Tunambeba tukamtibu apone, aendelee na vita.
Hello? Hello?
Sasa shida tulionao watu tuliookoka, hatujui vita. Hatujui nini? Tunajua huyu amekosea, wote tunaelekeza mitutu yetu hapo. Mwenye bastola, mwenye rungu, mwenye mshale, mpaka tuhakikishe kwamba hapumui. Lakini Mungu anataka msaidie mwenye mpango wa kukosea ili ikiwezekana apone. Na anamwambia ukitenda vyema utapata kibali. Mimi nataka niwaambie, kibali ni cha mtu mwenyewe. Kibali ni cha kwako mwenyewe. Mawazo yetu sio kushindana na watu wengine. Mawazo yetu ni kutenda vyema. Kutenda vyema katika mambo yanayostahili kutenda ili tupate kibali. Amen. Amen. Jamani, amen. Kwa hiyo Kaini, Abili alikuwa anatembea na mtu ambaye yeye Abili hakujua. Jamani, si mnasoma hiyo Biblia? Abili alikuwa anajua kaka yake ana nia mbaya. Aliyekuwa anajua ni Mungu peke yake na yule mwenye ile nia. Abili alikuwa hajui. Ndio maana Kaini akamwambia twende uwandani, yeye akaenda tu. Lakini angejua kwamba mwenzangu ana nia ya kuniua asingeenda. Lakini akaondoka akaenda uwandani na Mungu alimficha. Hapa tunaweza kuwa na maswali, kama Mungu alikuwa anampenda Kaini, Abili, kwa nini alimficha asimwambie usiende? Mungu hasemi kila kitu. Yako mambo Mungu anaacha yatokee yawe darasa kwa kizazi kijacho.
Halo? Halo? Yako Mungu ameyaacha, ndio maana tunasoma leo ili tujue kuna watu tunatembea nao.
Diwani, kuna wanasiasa unatembea nao, mnavaa shati la kijani, lakini hawako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana.
Kuna walokole tunatembea nao lakini hawapo pamoja na sisi. Nami naleta ujumbe huu ili wote tuwe kitu kimoja.
Punga mkono kama unanielewa. Unafikiri kwa nini? Nitaenda kuila kama vile sijui. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema maneno haya ili kanisa hili la mahali pamoja tujiunge, tuwe kitu kimoja. Ndio maana hata vijana wanaweza wakaoana, wanapendana, I love you, I miss you, baada ya kuingia tu wakaachana. Wanaachana mle ndani kitabia, wanaachana mle ndani mafarakano yanaanza, kwa sababu mioyo yao haiko pamoja. Maana katika familia ni lazima mmoja awe mkubwa na mwingine awe mdogo. Na ukishaolewa lazima uliyekubali kuolewa, hata kama aliyekuoa ana miaka 30, wewe una 35,
Ashakuoa, lazima uwe mdogo, lazima umwambie shikamoo baba, hata kama usemi amina, maana amekuoa na umekubali atakuoa. Kwa hiyo lazima umwambie mume wangu shikamoo.
Usisema siwezi kumwambia shikamoo maana yeye ni mdogo kwangu. Ni mdogo wakati ameshakuoa. Kwa lazima pawe na mkubwa na pawe na mdogo. Haleluya! Na ili tuweze kwenda hivyo, tuweze kushikamana, hapo ndipo tunakuwa na moyo mmoja. Na hii imesababisha hata huduma zimeharibika.
Ngoja ninene kiwazimu. Mchungaji naye anataka kuwa mkubwa kama mchungaji, lazima ajifunze kwa mume wake. Mume kwanza, hata kama hana upako lakini ni mume. Alafu mama baadaye, na watoto wapate, na wafanyakazi na wageni, lakini wa kwanza baba. Kichwa ni Kristo. Kichwa ni nani? Kristo. Hicho ni kichwa cha mume, sio kichwa cha mke. Ni kichwa cha mume, na mume mwili wake ni mke wake.
Kama kichwa sio Kristo, basi kichwa atakuwa shetani bin rajimu. Na akiwa ni shetani, mwili unakuwa ni mwili wa nyoka.
Kwa
Lazima process ifuatwe, utaratibu. Nikiendesha gari lazima nijue sauti yangu, bila hivyo nitaleta ajali. Mnanisikiliza au mnanivumilia? Na unajua Africa, the people of Africa, ajali nyingi zinatokea barabarani kwa sababu hata wakienda hawajui wanaenda wapi, ama wanatembea kwa miguu, ama anaendesha baskeli au pikipiki, lakini hajui anaenda wapi. Anakiendesha spidi kule, na kuna gari nyingine inakuja nini spidi, alafu hapa alikuwa na kuna njia ya mkato ya kuchepuka, ndio maana atakuwa aende, anakuja kugundua kumbe hii barabara iko hapa, ana cross. Huyu jamaa akija kupiga breki anaingia ndani. Alikuwa anaenda lakini hajui anakoenda. Na ndio maana ajali nyingi zinatokea wapi? Afrika. Mwingine hata anaoa hajui anatakiwa aoe mtu wa namna gani. Nasema tu yule Mungu atakayenionyesha. Mnakumbuka zamani unapoteza kitu unafanya hivi. Yaani pale macho pale macho atakapokwenda hicho kitu kilipotelea kule. Yaani mambo ya kijini tu. Kwa mtu analala usiku anasema nimekuonyeshwa. Kumbe ulinionyeshwa hujanipenda. Wakwepeni watu wanaoota usiku. Mtu anayeonyeshwa kwa kuota huyo sio the man of God, maana hata waganga kienyeji wanaota. Hatuendeshi kanisa kwa ndoto na kwa maono, tunaliendesha
kwa neno la Bwana. Haleluya! Tunaendesha kwa neno la Mungu aliye hai. Na ndio maana Biblia inasema alifufuka kama alivyosema, sio kama alivyoota, kama alivyosema. Nasema utabarikiwa kama alivyosema, utashinda kama alivyosema, utaenda mbinguni kama alivyosema, utamshinda shetani kama alivyosema, tutakuwa na umoja kama alivyosema. Piga kelele, sema amen.
Lakini ili tuweze kufanikiwa, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, wateule, lazima tujue huyu unayetembea naye ni nani. Usipotafuta kumjua, anaweza akakumalizia njiani. Nawaambiaga watoto wangu, unapofikia ngazi fulani, hata kama ukiwa na unyenyekevu na utii kiasi gani, heshimu ngazi Mungu aliyokufikisha. Ina maadui. Usile ovyo. Kila kamgahawa ukiingia mpaka unatembea unakula mihogo barabarani. Acha, watakuua asubuhi. Sio wote wanaokuchekea wanataka kuona unacheka tena. Vibaya. Hata mimi nikiondoka utanisema wewe sio mtu mzuri. Diwani hapa atapambana, hata kama serikali imechukua mashamba umepambana hapa eka 500 500, lakini watu bado watamsema vibaya. Walitaka afanye nini? Yeye apeleke kifua. Yeye anapambania kiasi ya uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Lazima siasa ni nzuri, lakini usipoielewa kila siku utakuwa unapelekwa mrengo, sisi tutafanya hivi, mpe. Siasa ni nzuri sana, maana wote tunaishi kwenye siasa. Hakuna mtu ambaye hayuko kwenye siasa. Lakini wengine wamesomea kuongea. Mliye naye ndiye wenu. Fimbo iliyo mbali haiui mnyoka.
Umenielewa vizuri? Kwa yule unayetembea naye lazima umjue
kwamba ni mtu wa namna gani, anakwendaje mbele za Mungu aliye hai, anatembeaje na Mungu wako, anamuishi vipi, ili asije akaua ndoto zako na malengo yako njiani. Baadaye Abili akauawa. Lakini kosa la Abili ni nini? Dhambi ya Abili ni nini? Ashukuriwe Mungu ametupa Yesu. Watajaribu kutuua, lakini kwa sababu tuna Yesu hawatafanikiwa. Ili itimie neno linalosema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena mabaya juu yako, huo ulimi utahukumiwa kwamba umekosea. Huo ndio urithi wako, huo ndio urithi wako. Watakuloga hutalogeka, watakulaani hutalaanika, watakutupia mawe hayatakupata, maana hautembei peke yako, unatembea na Bwana kama mlinzi juu ya adui zako, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya!
Hata kama watu watakudharau, wewe usijidharau.
Hata kama watu watakupuuza, wewe usijipuuze. Hata kama watu watakubeza, wewe usijibeze. Hata kama watu watakunyoshea kidole, wewe usinyoshee kidole. Hata kama watakusema huna faida, wewe usijiambie huna faida. Hata kama watakwambia wewe sio mzuri, wewe usiseme mimi sio mzuri. Nataka nikwambie Bwana hajakuokoa kwa bahati mbaya. Bwana amekuchagua, Bwana amekununua, Bwana amekununua. Wewe omba, wewe omba, wewe funga, wewe toa, wewe fanya mapenzi ya Bwana. Usipuuze kutumika upande wa Bwana.